Bwana Mister, mambo vipi?
Hebu tuacheni kwanza jamani,
Bwana, tupo kituo cha polisi kwa ajili ya kufuatilia tukio la Mr. Pimbi. Kama bwana Pimbi, mambo vipi?
Mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Bwana, pole sana. Pole sana Mr. Pimbi.
mbona kamera nyingi jamani, hebu tuacheni kwanza kidogo basi.
Bwana pole Mr. Pimbi. Bwana, tuzungumze kidogo na Mr. Pimbi. Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi? Mr. Pimbi, mambo vipi?
Siwezi kuongea chochote. Siwezi kuongea kitu chochote.
Bwana, pole sana kwa tukio ambalo limekukuta.
Bosi, naomba tuondoke. Siwezi kuongea kitu chochote.
Zungumza kidogo kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, labda tukio gani ambalo limekukuta mpaka wewe kuweza kukamatwa na polisi.
Siwezi kuongea kitu chochote. Tuondoke zetu, washa gari tuondoke. Siwezi kuongea kitu chochote, nimesema siongee kitu chochote.
Ashawaambia hawezi kuongea kitu bwana.
Si nimeshaambia siwezi kuongea kitu chochote.
Mbona mnaforce?
Kwa nini mnalazimisha?
Unaweza kuongea hata maneno mawili ama matatu tu ili mashabiki zako waweze kuelewa.
Siwezi kuongea kitu chochote. Siwezi kuongea kitu chochote.
Babu, washa tuondoke. Oya, washa tuondoke bwana.
Jamani, tupate ufafanuzi kidogo.
Oya, washa tuondoke. Oya. Oya, washa tuondoke bwana. Hebu toa bwana. Si hatuwezi kuongea. Ashasema hawezi kuongea kitu. Hawezi kuongea.
Sawa. Afande, siku ya jana tuliona kuna video zinamuonesha mchekeshaji lakini pia ni mwigizaji Mr. Pimbi ukiwa umemshikilia na kumuingiza kituo cha polisi. Tunataka kujua ukweli ni upi na nini kinaendelea.
Niseme kweli hilo tukio lipo. Huyo maarufu Mr. Pimbi alikamatwa na alikuwepo hapa kituoni, lakini kwa sasa yuko nje kwa dhamana, lakini upelelezi bado unaendelea. Kwa pindi upelelezi utakapokamilika, basi sisi tutahakikisha tunamfikisha mahakamani ili aendelee na kesi yake ya msingi. Yeah.
Sawa. Labda unaweza kutufahamisha mlimkamata katika mazingira gani?
Mazingira tuliyomkamata ni mazingira ya kazi yetu, sisi tunaweza kukamata sehemu yoyote ya ili mradi tutapata taarifa umefanya kosa, una kosa la jinai, basi tutakukamata na kukufikisha kituoni na taratibu zingine zinaendelea. Ndicho kitu tulichokifanya. Yeah.
Sawa. Mr. Pimbi ni mchekeshaji lakini pia ni mwigizaji na huko mtandaoni amekuwa ni mzungumzaji na anazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Watanzania wangetamani kujua labda mlimkamata Mr. Pimbi kwa kosa lipi?
Umeona connection
Connection ya nani? Ziko nyingi.
ya Lulu Diva?
Nimeiona.
Umeangalia yote hadi mwisho?
Nimeangalia.
Kipi kimekuvutia ba?
Hamna hata kimoja. Wenzake wanajirekodi wana misambwanda mizuri. Ye michirizi imekaa imepita pita michirizi.
Kwa kifupi ana maajabu.
Nguo zenyewe za ndani anazovaa inaonekana sio classic, zinabana mpaka zinachoresha mistari ile mikubwa mikubwa. Sasa mambo gani hayo? Vaa nguo zile classic, ukivaa zile nguo za ndani, vaa zile classic ambazo mistari haionyeshi sana. Anaonekana avaa nguo za 200 200 yule, sagula sagula mitumba zile.
Niseme upelelezi bado unaendelea. Kwa hatutaki sana kuongea hizo habari, lakini mimi niseme tu hili jambo na waasa vijana kwamba waishi kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Sisi kama jeshi la polisi, pindi unapoingia kufanya tu kosa la jinai, basi wewe ndio utakutana na sisi. Lakini iwe ni nyumbani kwako, iwe ni mtandaoni, hata nyinyi waandishi wa habari, muishi kwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi yenu. Mtakapovunja sheria, basi utajikuta umeingia kwenye kosa la jinai, na sisi ni kukuwajibisha. Yeah.
Labda kwa faida ya Watanzania ungewakumbusha kidogo ni makosa yapi ya jinai ambayo yanatakiwa kuepukika sana huko mtandaoni?
Asante. Kutoa lugha za udhalilishaji, kuongea lugha za uchochezi, kutoa lugha za matusi, kuposti picha ambazo hazina maadili. Sasa unapokuwa umeingia kwenye hivyo vitu, hakikisha, kwa sababu sisi kama jeshi la polisi hakuna ambapo hatufiki, yani kwenye mitandao, kwenye magrupu, kwenye kila kitu. Sisi tupo kwa ajili ya kuangalia tu kwamba kila ambaye anaingia kwenye kufanya kosa la jinai tunashughulika naye na tutahakikisha. Na sasa hivi, hii ni operation maalum kwa yoyote tutakayemkuta yuko kwenye mtandao anachochea, anatoa lugha ambazo sio sahihi, anaongea masuala ya kumdhalilisha mtu mwingine, kuondoa utu wa mtu mwingine. Sisi tupo kwa ajili ya kushughulika na hilo na tunahakikisha kwamba kila atakayefanya tunamkamata sehemu yoyote alipo. Yeah.
Sasa labda mfano kwa kosa la kumzalilisha mtu labda kwa lugha za matusi, hii adhabu yake iko vipi?
Asante. Sheria zipo wazi. Na sisi unapokuwa umefanya kosa la jinai la udhalilishaji, Hizo umetukana. Sisi ni kukamilisha tu upelelezi na ushahidi wetu na kupeleka mahakamani. Vifungu vipo mahakamani. Na ndo maana sisi tunasimama kama sehemu yetu kwamba usitende kosa la jinai. Utakapotenda kosa la jinai tutakukamata, tutakufisha kituoni, tutakamisha ushahidi, tunapeleka mahakamani. Adhabu na kifungo baada ya pale kwamba umebainika na unasomewa kifungo, basi sheria ziko wazi. Yeah.
Afande, kuna kundi la watu ambao wanakuwa wanajitokeza mtandaoni, wanazungumzia maisha ya watu wengine. Hawa watu wanaitwa machawa. Ungependa kuambia ni kitu gani wakizingatie sasa ili wasijikute wanaingia kwenye matatizo?
Asante. Sisi bado tunazidi kuambia. Yaani kila mwananchi ana uhuru wa kuongea chochote ili mradi usivunje sheria za nchi. Kwamba usiingie kwenye jinai. Ukaingia kwenye jinai ukamdhalilisha mtu na yule mtu akakulalamikia, au ukatenda kosa ambalo linapelekea kwamba sisi kama jeshi la polisi tukufuatilie, tutakufuatilia. Kwa ni kwamba waache kudhalilisha watu na kuondoa utu wa mtu mwingine. Wawe, yani Mtanzania cha kuzivunia cha kwanza ni uzalendo, kuishi kwa kuheshimiana na kuzingatia sheria na utu wa mtu mwingine. Sasa kazi, wewe ni chawa, wewe ni nani, sisi hayo hatujui. Sisi tutakutana pale utakapovunja sheria na utakapoingia kwenye jinai, tutakushughulikia kweli kweli. Na tumeamua na vijana wajue tu kwamba tenda kosa leo, tenda kesho, lakini sisi tukikukamata tunakushughulikia kweli kweli. Yeah.
Watanzania wanatamani kujua aliyemshtaki Mr. Pimbi ni nani?
Ndio maana nimesema kuhusu hilo la Mr. Pimbi, upelelezi bado unaendelea. Upelelezi utakapokamilika, akipelekwa mahakamani, mambo yote mtayajua. Lakini kwa sasa hivi upelelezi bado unaendelea. Cha msingi tu kwamba mzingatie, hata waandishi wa habari, pazeni sauti, waambieni wananchi wa nchi nzima na hata duniani, Watanzania wote waishi kwa kuzingatia misingi na kanuni na sheria za nchi zilizowekwa. Yeah.
Afande, una kipi cha kuambia mashabiki wa Mr. Pimbi, kwa sababu wamekuwa na hofu juu ya mtu wao? Una kipi cha kuambia mashabiki wa Mr. Pimbi?
Ni kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kutenda haki. Mahakama zipo kwa ajili ya kutenda haki. Kwa ni kwamba atatendewa haki, atapata anachostahili kulingana na kile alichofanyaje, alichokifanya. Kwa ni kwamba wawe na amani. Cha msingi tu hata hao mashabiki waendelee kuambizana kwamba kwenye hii nchi heshimu sana sheria na taratibu zilizopo, ili ya mambo yote ya kina Mr. Pimbi yasitokee. Yeah.
Swali la mwisho afande. Kuna wananchi wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii, wengine wanapewa lugha chafu mtandaoni, hawajui wataanzia wapi kuchukua sheria. Labda unaweza ukawapa mwongozo, mtu akitukanwa, akitolewa lugha chafu mtandaoni, afate taratibu gani ili aweze kupata haki?
Asante. Mimi niseme sheria ziko wazi. Wewe ukitukanwa haupaswi na wewe kumtukana mtu. Ukitukanwa, vituo vya polisi vipo wazi muda wote. Fata taratibu, nenda kashtaki. Na sisi kama jeshi la polisi ni waadilifu, ni wasikivu, tutamfuatilia huyo mtu. Ukipigwa wewe usimpige, nenda kashtaki. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuhakikisha amani inakwepo. Ukiibiwa usiibe, nenda kashtaki. Vituo vya polisi vipo sehemu yoyote ile, nenda taratibu. Askari ni waadilifu. Yaani jeshi la polisi linafanya kazi kwa uadilifu mkubwa na kwa uwajibikaji mkubwa. Asante.
Swali la mwisho ili afande, watu wanahisi labda mtu ambaye amemshtaki Mr. Pimbi anaweza kawa labda ni Harmonize. Una lipi la kusema?
Mimi niseme hayo ni mambo ya mitandao na sisi hatufanyi kazi na mitandao. Mimi niseme Mr. Pimbi ameshtakiwa na kosa la msingi alilolifanya, na baada ya upelelezi tu kukamilika atafikishwa mahakamani kwa kesi yake ya msingi. Hayo mambo mengine yanaendelea, lakini Mr. Pimbi ana kesi yake ya msingi.
Ni kesi ya mitandaoni.
Kwa hilo nimeshakwambia upelelezi bado unaendelea. Kwa upelelezi utakapokamilika nadhani mtapata taarifa. Mtapata taarifa, lakini endeleeni kupaza sauti, watu wasijiingize kwenye kutenda makosa ya jinai. Yeah.
Tunashukuru sana.
Asante, asante. Asante.
Dakika ngapi?
1 na sekunde 58.
Sijaifanya.